Nilikuwa napiga simu nikiangalia content creator wenye watanishikia simu. Wewe, Dangulo na Kito mmenishikia kwa sababu I was recording, lakini juu wewe umeshika sasa nikakwambia tu unafanya kazi mzuri.
Okay. Okay.
Yeah, na ni video tu nilikuwa naunda, nilikuwa tu live. So thank you so much, Senior Dave.
Ah, umefanya vizuri.
Sawa sawa, asante.
Eh, nashukuru.
Hello my people, hello guys, mambo vipi, mambo vipi? It's your boy Marcus once again. Na kama kawa kama dawa tulisema road to 8K subscribers. Guess what? Bado sijachana na content creators. I'm back with the bang manze, eh? Round D. Lazima tujue. Now, ebu once and for all. Ama let me say this. Unajua tangu hii mambo na content creators ianze kuongelewa ama watu kwa mtandao wakuwa na ile mshtuko mshtuko, ma content creators wengi wametoa namba zao kwa mtandao kwa sababu they are scared. Wameogopa kabisa kwa sababu wajui who is who. Some fans wanakuja na njia ya wanajifanya hivi na hivi, kumbe mtu ako na nia mbaya. Nao kitu wamefanya ni wametoa namba kwa mtandao. Now I was wondering, sa mtu kama mimi nikiweza taka, tuseme for example, nataka usaidizi kwa mtu fulani, content creator fulani, nione kama tunaweza saidiana hivi na hivi kiakili, kimawazo. Unajua, first of all guys, nyinyi mafans ndio mlifanya hata hawa watu wakawaogopa. Ni kwa sababu wengine walikuja na stori za uongo, wanaanza kusema oh, nimeibiwa, wanaanza kusema oh, ule mtu si mzuri, yani mliongea mambo mingi kuhusiana na content creators. Leo nikaamua tunataka tujue hivi kama hao content creators kuna wenye bado hawajaiogopa mpaka wa leo wanashikanga simu za watu. So niko na namba kadhaa hapa kwa simu za content creators kadhaa. Sijui kama watashika simu yangu ama sijui kama watashika. Na swali ni je, wakishika nitawaambia nini? Nitawaambia nini ama niwaambie nini? Wadau, niwaambie nini? Niwaambie nisiwaambie naitwa Marcus. Of course lazima wananijua. Ehe. Kama watashika simu yangu na hata swali ni je, nitawaambia nini? Mtu anaweza shika, nitawaambia nini? Nikiwaambia nilikuwa nataka usaidizi hivi na hivi hivi na hivi aje, lakini let's wait. Sijui tuanze na nani? Tuanze na ule mwenye amenisubscribia, mwenye ako na subscribers wengi, ama tuanze na aha, wacha tuone nani. Wacha tuanze na Senior Dave. Wacha nianze na Senior Dave, nione kama atashika simu. By the way, mimi ni fan wake mkubwa. Wacha nianze na Senior Dave. Contacts niko nazo hapa. Wenye wanajua namba imeanza na 0707. Wacha tusikie kama ako on. Alafu akishika namwambia anafanya kazi mzuri, si ndio au sio? You are doing a great job. Congratulations. Na sisi ni mafans wako na usiogope kutushikia simu. Acha tuone kama aliogopa ama anashika ama ako busy ama iko mteja. Acha tusikie. Acha tusikie. Oh gosh, sina credit how? Nafaa nikuwe na credo manze, lazima tushike hawa watu, lazima tupigie hawa watu tuone kama bado unajua, by then usaliti wa mafans ndio ulifanya. Mafans mtu anakuja, wengine wameforge vitu. Wengine, yani unajua siku hizi ugomvi inatokea kila pahali. Acha tuone, tumesema tunaanza na Senior Dave. Acha tusikie. Najua anaweza kuwa maybe ananijua, of course ananijua juu amenisubscribe, but hatujai maybe hajai. Wacha tupige kwanza.
Eh, ukienda tu kama ya beto. Yaani akili tu napita pale naona watu.
Kwani sijanunua credit nini?
Wameshika mkono na kuendesha kazi. Unaona? Yaani
Sijanunua credit nini? Inafaa sahii kwe tuko kwenye call.
Na YouTube kwanza mimi kuna siku
Sahii inafaa tukue kwenye call, tunajua kama atashika.
Yes, I think we are okay now. Let me wait for good. Now we are okay. Sasa mtu nikikosa kitu ya kusema nikikosa kitu ya kusema itabidi nimenyamaza tu, bora tu ameshika, si ndio? Cha tuanze na Senior Dave. Namba busy manzee. Come on Senior Dave. Nani huyu unaongea naye? Unaona inaweza kuwa sasa ako pale anaongea anasaidia mafans sasa. Maybe
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
hiyo ni Senior Dave. Senior Dave.
Safaricom is for you.
Acha tuone kama atashika, atakata hiyo kwanza. Akikosa tuende kwa next. Au sio? Currently busy. Of course imesema currently busy. Huyo sija confirm kabisa. Tuende kwa mwingine ni mgani? Mwingine ni mgani? Aha. Pastashow niko namba yake hapa kweli Pastashow. Pastashow. Yes, ina Msafiri. Tuende kwa Msafiri. Tuende kwa Msafiri. Oh my God. Ukikosa kushika najua wanaambiana wasishike. Washiki. Shiki. Ni namba hazishikwi. Imekatika. Namba hazishiki. Now, sasa nataka kuonyesha you guys venye mliogopesha watu wenyu. Hawashiki mpaka aha, tuenda kwa Dangulo. Acha tuone kama atashika. Huyo ni watatu. Hello.
Hello.
Ni aje?
Poa.
Dangulo?
Aha.
Yes, uko aje?
Uko poa?
Ya, unafanya kazi safi?
Hello.
Unafanya kazi safi?
Aha.
Wewe ndio content creator wa kwanza kushika simu. Huyu ni Marcus.
Oh, Marcus.
Nilikuwa najaribu kupigia ma content creator naona nani. Unajua siku hizi watu wameogopeshwa.
Ah.
Nilikuwa napiga nione wenye wanashika simu. Wewe ndio wa kwanza kushika simu.
Ah.
Lakini kazi ni safi bro, chapa job.
Ah, thanks.
Mambo iko fiti kabisa.
Marcus yupi kwanza?
Marcus Atesh TV.
Oh.
Yeah.
Oh, ina ngori. Mimi niko fiti.
Safi, thank you.
Ah, uko pande gani we?
Unijui tena?
Eh? Nasema uko pande gani?
Unijui? Oh, mimi nakuanga side za Nairobi County. Niko Nairobi County.
Nairobi si ni big. Hata mimi niko Nairobi.
Pande gani? Ah, unajua?
Embakasi.
Ah, hizo details nitakuja inbox kwa sababu while doing this I was recording a video.
Oh, you are recording.
I was recording nione content creator mgani ananishikia simu. So hizo nitakuja inbox.
Oh, haina shida.
Safi.
Ah, thank you.
Okay. Huyo ameshika. Huyo ameshika simu na akaongea. Na sijulikani baba. Sijulikani bana, anauliza Marcus mgani huyo. Mpaka nikasema Marcus Atesh TV ndiye akajua. Huyo si ni Dangulo, Dangulo ameshika. Now, let me go back to my former boss. Samaritan, huyo ananijua mimi. Lakini wacha tushike tuone kama atashika. God. Hiyo imekatika hivyo. That shows ako busy. Huyo ako busy. Aha. Nani amebaki? Ni nani? Msafiri aje? Oh, Kito. Kito. Yaani imagine off au wote ni mmoja ameshika simu.
Hello.
Kito, ni aje?
Yes. Niko poa baba.
Eh, uko salama?
Niko fit.
Long time manze.
A long time baba.
Ah, kidogo let me call you back tafadhali kidogo.
Okay, asante.
Huyo ameshika. Huyo ako chocho ameshika. So kuna wale bado wajauziwa uoga na mafans. Nyinyi mlifanya watu wakaogopa sana. Mtu anakuja inbox kuomba advice. Baada ya kuomba advice, anakuja anageuza vitu ati oh, huyu content creator alimuomba pesa. Nani mwingine? Nani mwingine ako hapa hivi? Nani mwingine? Pluto sijui kama niko namba yake. Who else? Let me call back Senior Dave. Shitoeji ya copyright. Copyright isisikie hii wimbo. Hello?
Hey,
Ni aje?
salama.
Ni Senior Dave?
Yes.
Mambo vipi?
Niko poa bro.
Huyu ni Marcus. Hello?
Yes. Hey, kabisa.
Unanisikia? Huyu ni Marcus. Unaendelea aje?
Marcus, Marcus, Marcus.
Marcus Atesh TV.
Aha.
Unaendelea aje?
Huyo ni ofisa wa Eastern.
Ah, Marcus, Marcus, Marcus.
Okay.
Yes, najua unijui lakini umenisubscribia pia.
Si ni wewe niliona nini? Si ulikuwa unafanya na Eastern?
Yes, of course.
Yeah, nakujua.
Mimi by the way nakurudishia tu asante manze kwa kunisubscribia na manze na uko, unajua si rahisi mtu mwenye ako 400 and something k asubscribia mtu hivi hivi.
Aha.
Manze, thanks also kwa ile kitu tunasema ya kupatia hawa platform hao wa analyze video zako. Mimi ni YouTuber pia, najua mtu anaweza fanya nini, mtu anaweza strike.
Yes.
Yes, so also pole sana kwa wenye wanaharibu maneno hivi, wanaharibu jina lako kwa uongo. But Mungu akutangulie. Yeah, Mungu akuongoze.
Kweli mimi ni fan wako bro.
Hata venye nafanya hivi nilikuwa napiga simu nikiangalia content creator wenye watanishikia simu. Wewe Dangulo na Kito mmenishikia kwa sababu I was recording, lakini juu wewe umeshika sasa nikakwambia tu unafanya kazi mzuri.
Okay.
Yeah, na ni video tu nilikuwa naunda, nilikuwa tu live. So thank you so much, Senior Dave.
Ah, umefanya vizuri.
Sawa sawa, asante.
Eh, nashukuru.
Hapo hapo.
Asante.
Huyo ni Senior Dave ameshika. Nani mwingine sasa? Nani mwingine? Yaani watu wana uoga siku hii, watu wana uoga. By the way, these people hata baada ya mafans kuongelea vibaya hivi na hivi bado wako roho juu. Wako roho juu. Na guys, in short, hebu niwaambie, if you guys are following these people, wacheni kuweka into trap. Wacheni kuweka into trap. As in mnakuja na njia ya kutaka na unajua ingine hata ni content creator wenyewe kwa wenyewe wanapigana. Mtu anakuja na story ya ah, huyu wacha nimmalize hivi na hivi. Imagine huyu ni Senior Dave na ako na 405K subscribers. Anashika simu. I know what I know about my former boss. Yeye amekuwa busy, namba busy. Yeye akiwa busy naye anakata call back. Hata si ajabu ona ame call back tukiwa hapa hivi, but thank you so much guys. That was the content for today. Na tutazidi kwenda pamoja. Thank you so much Team Senior Dave, Kito, Dangulo na wengine wote wote. Thank you so much.